Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu hiki cha Njaa, kitabu ambacho amekiandika mtumishi wa Mungu Caleb, kuna kitu ambacho natamani uweze kujifunza katika sehemu kabisa ya mwanzoni ya kitabu hiki hasa katika neno la utangulizi. Neno la utangulizi limeandikwa na mtumishi wa Mungu Daniel Kolenda, ambaye kwa sasa ni CEO wa huduma ya Christ for All Nations, ambapo kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana, founder wa hii Christ for All Nations ni Reinhard Bonnke. Na tunakumbuka kwamba Reinhard Bonnke alimpaka mafuta Daniel Kolenda, na mwisho wa siku hata kabla Reinhard Bonnke hajafa, tayari huyu mtumishi wa Mungu Daniel Kolenda alikuwa ameshashika majukumu katika huduma hii. Na katika eneo hili Daniel Kolenda anatoa kitu ambacho kimegusa sana moyo wangu. Na baada ya kugusa moyo wangu, nimefikiria sana, nimetafakari sana, na nikaona ni vema na wewe nikushirikishe ili uweze kudaka hiki ambacho na mimi kimegusa moyo wangu. Naomba ninukuu maneno aliyoyaandika kwenye neno lake la utangulizi. Anaandika hivi: Caleb, ambaye ni mwandishi sasa wa hiki kitabu cha Njaa, ni mtu anayeishi kile anachokihubiri. Nimemfahamu kwa miaka na nimeshuhudia shauku yake isiyozimika kuyahusu mambo ya Mungu. Amenitumikia kwa uaminifu kama msaidizi wangu binafsi, na amejionea nguvu za Mungu zikiyagusa makundi ya wengi katika mataifa. Anasema, ninaamini ya kwamba kwenye nyakati hizo amepokea kitu kisichofundishika darasani. Hata hivyo, kinaweza kuambukizika kutoka kwenye moyo wa mtu mmoja unaowaka kwenda kwa mtu mwingine, na ndicho hasa kinachohusiana na kitabu hiki. Sasa key point yangu hapa ambayo nataka na wewe uidake, mtu wa Mungu, anaposema amenitumikia kwa uaminifu kama msaidizi wangu binafsi. Hii inatupa picha ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu Caleb ni msaidizi mwaminifu wa mtumishi wa Mungu Daniel Kolenda. Kama Daniel Kolenda alivyokuwa mtumishi mwaminifu kwa Reinhard Bonnke, tunaona kwamba Caleb naye ni miongoni mwa watumishi waaminifu ambao Daniel Kolenda anathibitisha kwamba hakika Caleb ni mtumishi mwaminifu. Hii kwa nini nimekuletea kitu hiki, mtu wa Mungu? Ni kwamba tumetoka mikononi mwa watu. Kuna watu ambao wametulea. Nikianza kujichukulia mfano mimi mwenyewe, mimi nimelelewa na watu watatu ambao wamebadilisha maisha yangu, na ndiyo maana hata ukija kwenye ofisi yangu pale kanisani, nyuma yangu utakuta picha ya hao watu watatu. Mtu mmoja ni Pastor Joyce Jimmy. Huyu ndiye ambaye amenisaidia, ameniongoza, amekaniingiza kwenye huduma, nikajua nini maana ya maombezi, nini maana ya maombi, akanifundisha kuomba kwa vitendo, akanifundisha kusimama mbele za watu, kuhubiri neno. Ndiye ambaye alinifungulia mlango wa namna hiyo. Sikuwa najua chochote, sikuwahi hata kusimama mbele ya madhabahu na kuanza kuwahubiria watu. Nilikuwa ni muoga sana, lakini mama huyu alinisaidia sana kipindi niko Niko Dar es Salaam, nimeenda chuoni. Lakini pia nilipohama nikahamia Bunda, Mungu alinikutanisha na mtu wa ajabu sana ambaye ni Pastor Tukiko Moso. Kwa namna ambavyo Mungu ametuunganisha naye na kwa namna ambavyo Mungu aliniunganisha naye ni kwa namna ya ajabu sana, ya ajabu mno, ya ajabu mno. Sasa baba huyu amenisaidia vitu vingi sana, hasa vya kiutawala, administration issue. Amenisaidia sana, amenijenga sana. Lakini pia ndiye kwa mara ya kwanza anaona kwamba ninaweza kuliongoza kanisa, akaniteua kuwa mzee wa kanisa nikiwa ni kijana mdogo kabisa, nikiwa katika lile baraza la wazee, mimi nilikuwa kijana mdogo sana, lakini kuna kitu cha kiongozi alikiona ndani mwangu, akanichagua na nikawa mzee wa kanisa katika kanisa la FPCT pale Bunda. Lakini pia ona jinsi ambavyo Mungu ni wa ajabu sana. Wakati nimehama kutoka Bunda na hamia Mwanza, Mungu akanikutanisha na Dr. Zakayo Nzogere. Huyu baba na yeye akaona wito wangu wa kiuchungaji na ndiye ambaye alinipaka mafuta ya mimi kuwa mchungaji. Sasa unaweza ukaona kwamba nimepita kwa watu watatu muhimu sana. Na ashukuriwe Mungu sana ya kwamba Dr. Zakayo Nzogere pamoja na Pastor Tukiko Moso sasa ni marafiki, wanatembeleana, ni marafiki. Lakini pia inanitia moyo kuona kwamba hata Dr. Zakayo Nzogere hayupo Tanzania sasa, yuko Marekani, lakini unaona kila akija Tanzania haachi kuja kanisani, atakuja kutusalimia kama kanisa, atazungumza pamoja na mimi, atanifundisha vya kunifundisha, atanielekeza, ataniuliza maswali, atanifuatilia. Kwa nini? Kwa sababu anataka nifike mbali sana katika huduma. Sasa baada ya kusoma huu utangulizi wa Daniel Kolenda katika kitabu hiki cha Njaa kilichoandikwa na mtu wa Mungu Caleb, ikanikumbusha vitu vingi sana, ya kwamba unapokuwa ni msaidizi mzuri, msaidizi mwaminifu, kuna namna fulani upako unahama kutoka kwa yule ambaye unamsaidia. Kuna vitu vingi sana ambavyo naviona kabisa waziwazi ya kwamba vimehama kutoka kwa Dr. Zakayo Nzogere vikaja kwangu na vinanisaidia. Vimehama kutoka kwa Pastor Joyce Jimmy vikaja kwangu. Vimehama kutoka kwa Pastor Tukiko Moso vikaja kwangu. Unaona, vinanisaidia pia kwenye huduma, vinanisaidia namna ya kuzungumza na watu, namna ya kuendesha kanisa, namna ya kutengeneza makongamano, matukio. Kuna vitu vingi sana ambavyo naviona vinahama. Na hii kanikumbusha hata kipindi kile cha Elia na Elisha. Unaona, Elisha alikuwa ni msaidizi mzuri sana kwa Elia, lakini tunaona kwamba upako ulihama kutoka kwa Elia ukaenda kwa Elisha. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye alikuwa ni msaidizi mwaminifu. Kwa hiyo naomba nikutie moyo, lakini pia naomba nikujenge ya kwamba unapokuwa ni kiongozi msaidizi mwaminifu, kuna vitu vingi sana ambavyo mwisho wa siku unavipata. Kuna vitu ambavyo mwisho wa siku vinakusaidia na kukujenga. Tunaona kwamba kwenye hiki kitabu cha Njaa, Caleb anapata pia mafuta kutoka kwa Daniel Kolenda, lakini pia tunaona kwamba Daniel Kolenda naye alipata mafuta kutoka kwa Leonard Bonnke. Kwa hiyo unaona kwamba namna ambavyo unakuwa ni kiongozi mwaminifu, kuna namna fulani vitu vingi sana ambavyo unanufaika navyo, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja kwako. Mungu akusaidie, Mungu akupe neema ya kuwa kiongozi mwaminifu, ya kuwa msaidizi mwaminifu. Sehemu ambayo Mungu amekuweka kuwa msaidizi, hakikisha kwamba unafanya kwa ubora, unafanya kwa uaminifu, na mwisho wa siku utapata matokeo mazuri na Mungu atakuinua. Inanikumbusha pia Mtumishi wa Mungu Abioye, namna ambavyo yeye mwenyewe anasema na kukiri ya kwamba amepata neema kubwa sana kutoka kwa Bishop Oyedepo. Unaona kwamba namna ambavyo kuna vitu vingi amevipata kwa Bishop Oyedepo ambavyo pia vimemjenga, vimemnufaisha na vikamfikisha mbali. Kwa hiyo usije ukacheza na mtu ambaye ni mnyenyekevu, mtu ambaye yuko very humble katika kumsaidia mtu. Mungu akubariki sana, Mungu akuwezeshe na Mungu akupe neema ya kuwa msaidizi bora.